Ikiwa imani inahitaji ujasiri, na katika ujasiri watu wenye imani wanashinda, tunapaswa kujua kwamba imani iliyogharimikiwa ni ya muhimu. Je, unajua kwamba hitaji kubwa la ulimwengu leo ni nini? Hitaji kubwa la dunia ya leo ni nini? Sikiliza, katika kitabu cha Education ukurasa ule wa 57 aya ile ya 3 anasema hitaji kubwa la ulimwengu leo ni hitaji la watu ambao hawawezi kuuzwa ama kununuliwa, watu ambao mawazo yao ya ndani ni kweli na adili, wasioogopa kutaja dhambi kwa jina lake, ambao hisia zao ni za kweli katika wajibu kama sindano ya dira kwa kaskazini, ambao watasimama katika kweli hata mbingu zishuke. Imani iliyogharimikiwa. Mbingu zimegharimikia imani hii. Ikiwa mbingu zimegharimikia imani hii, lakini tunaona Kristo naye pia amegharimikia imani hii kwa kifo chake cha pale Kalvari, pale msalabani. Kumbuka Kristo aliyatoa maisha yake hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, na hata anapokuja katika kuyatoa maisha yake, anakuja ili kuidhihirisha wokovu na kuidhihirisha imani ambayo gharama yake haiwezi kupatikana popote. Na ndivyo ilivyo hata kwa wale ambao ni wafuasi wa Kristo. Imani iliyogharimikiwa ni imani ambayo itapaswa kusimama katika kweli hata mbingu zishuke. Pendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo haya, sikiliza. Katika mazingira tunayoyaishi katika ulimwengu huu, katika maisha yetu, lazima tutambue kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuna mambo matatu ambayo napenda uweze kuyajua na kuyatambua ambayo yatakusaidia katika kufanya maamuzi ya kuwa na imani iliyo imara. Moja, ni lazima hofu iipishe imani. Hofu, mashaka, wasiwasi, ni lazima vyote hivyo viweze kupisha imani. Lakini pia jambo la pili, jaribu hata kama ni kubwa kiasi gani, halitamshinda Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jaribu hata kama ni kubwa kiasi gani, haliwezi kumshinda Kristo. Lakini jambo la tatu, uweze kutambua, pamoja na kwamba unatambua kwamba tunaishi katika ulimwengu wenye shida, dhoruba, magonjwa na shida mbalimbali, katika shida za familia, katika shida za uchumi, katika shida za ndoa, katika ajali na vita. Sikiliza, Mungu anaeleza na kutukumbusha kwamba jambo la tatu, katika majonzi, katika huzuni, katika ajali, katika shida na magonjwa, kuna watu wanaompokea Kristo. Wakati unapoona shida, majonzi, huzuni si vinatokea, hapo kuna watu wanaoumia moyoni kwa namna ya kuona kwamba kumbe mwanadamu ana maisha mafupi katika ulimwengu huu. Sikiliza, maandiko matakatifu yanazidi kutujuza na kutukumbusha vile ambavyo ni vya muhimu ambavyo vitatusaidia kukutana na Mungu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 fungu la 2, Mungu anasema, wapenzi, mioyo yenu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Ikiwa ndani ya moyo wako unaona dhambi fulani inakunyemelea na unaona kwamba hiyo ni dhambi, maana yake ni kwamba lazima ukubali kuachana hiyo dhambi ili uruhusu imani ikae ndani yako. Katika pambano hili la kiroho, lazima kila Mkristo avikwe ujasiri wa Roho Mtakatifu, avikwe ujasiri na Roho Mtakatifu. Basi usiutupe ujasiri, mimi nisiutupe ujasiri. Ujasiri unaopata katika Kristo unakuongoza kuendelea kuomba, kuendelea kukaa ndani ya Kristo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani na ujasiri vinatafutwa. Familia inayoendelea kukua kiroho, familia inayoendelea kukua kiroho ni lazima izingatie haya katika mambo yanayohusiana na imani na ujasiri. Moja, lazima iendelee kumrudishia Mungu zaka na sadaka. Lakini jambo la pili, lazima familia hiyo iendelee kulipa madeni inayodaiwa. Wakati mwingine watu wanaacha kufuata imani na hata kukimbia imani kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya mikopo, kwa sababu ya pesa huku na kule. Wanaamua wanatelekeza familia, wanaamua wanakimbia kwa sababu ya mambo ya madeni. Lazima endelee kulipa madeni, deni lazima lilipwe. Lakini pia jambo la tatu, Lazima familia iendelee kusapoti utume wa kanisa, utume wa Kristo. Kanisa ni la Kristo, na hivyo yeye aliyesema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, maana yake ni kwamba anataka watu waandaliwe kwa uzima wa milele. Pasipo fedha, pasipo mali, pasipo kujitoa, hatuwezi kulisukuma hili gurudumu la Injili. Lazima familia yako na familia yangu iendelee kusapoti utume wa kanisa. Lakini jambo la nne, lazima familia iendelee kuwasaidia wahitaji. Mara zote wahitaji tunao kanisa, au wewe jirani, aweza kuwa jirani yako, aweza kuwa ni rafiki yako. Wahitaji tunao katika mazingira yanayotuzunguka. Jambo la tano, lazima familia iendelee kuyatoa maisha yake kwa Mungu muumbaji. Familia kama ilivyokuwa familia ya Ibrahimu. Waliendelea kuyatoa maisha yao kwa Mungu kama ilivyokuwa katika familia nyingine tunazoziona katika maandiko matakatifu. Tunaona namna ambavyo watu walimcha Mungu, watu walimtegemea Mungu, vizazi na vizazi watu tumeona wanamtegemea Mungu. Lazima familia hiyo iendelee kuyatoa maisha yake kwa Mungu muumbaji. Jambo la sita, lazima iishi ndani ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Lazima familia hiyo iendelee kuishi ndani ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu yanaendelea kutujuza juu ya upendo huu wa imani ambao Kristo ameutenda, ambao Kristo ameufanya juu yetu. Katika maandiko matakatifu tunasoma ya kwamba katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili mstari ule wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema katika swala la imani lazima mtu awe hai, na anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, kuendelea kuikulia imani. Lakini pia fungu la tatu anasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Yesu ni jiwe lililo hai. Haleluya! Ikiwa Yesu ni jiwe lililo hai, basi na wewe ni jiwe lililo hai.